Watu wanakujua kama nani. Kwa hivyo kila kitu ni kuvumilia. Usianze kitu leo, watu wanaanza kujua, alafu unaacha. Badala ya kwenda kukaa sokoni, oh, nani amenunua gari, oh, siasa inaenda wapi? Unakaa kwa nursery yako. Kazi ile nilianza tu ni nursery. Naitwa Stanley Chiveti, mi mkaaji wa Malava, niko na nursery inaitwa Jamhuri Tree Nursery. Inapatikana katika township location, Isanjiro sub-location, kwa barabara ya kutoka Kakamega kwenda Webuye ukielekea CDF. Huwa tunafanya kazi ya upanzi wa miti mbalimbali za kupanda, za kienyeji na za kizungu. Baadhi ya miti za kienyeji ambazo tunapanda ni kama Elcon tree, yaani mitukuyu. Tuko na Mahamia lutea, yaani kwa Kiluhya Tisiola. Tuko na mitere, Maesopsis ebini kwa lugha ya kisayansi, na pia upande ya miti ya kizungu, yaani exotic, tunapanda cypress, miti mbao yaani blue gum, grevillea, casuarina, pinus na kadhalika. Kuanzisha tree nursery, kitu ya kwanza lazima ukuwe na mahali ambapo unataka kufanyia, yaani kashamba ambaye haihitaji shamba kubwa sana. Alafu pale uhakikishe una maji ya kutosha, kwa sababu mara mingi utahitaji maji. Alafu pia unahitaji ile mfuko ya kuweka miti, yaani tubes, ili wakati unabeba hiyo miti kupeleka mahali pengine zisiathirike sana. Unahitaji mbegu, unahitaji pia mchanga ile imeoza mzuri, ile ya forest. Nursery si mzuri sana kufanyia zile mbolea za maduka. Na pia unahitaji vifaa vya kufanya kazi kama vile wheelbarrow, jembe, pakuo na kadhalika, miongoni mwa vitu zingine. Hii kazi ya nursery kuanza kufanya baada ya shule na kujifunza labda kwa college, nilianza kupanda miti kidogo kidogo, lakini wakati huo miti watu walikuwa wanapata bure, wanapewa tu bure na serikali. Alafu akienda kwa hoteli akikunywa chai anawacha hapo zinakauka. With the time hata tukipeleka sokoni tulikuwa tunauza pesa kidogo. But nilikuwa na rafiki wangu ambao walikuja, mapadre walitaka kupanda miti kwa maparishes, maua, na kulikuwa na mzungu mmoja, Father Gerard, Father James, walikuwa wanapenda miti sana, na wakati huo watu hawakuwa wanapanda miti sana. So wakaniambia, Stanley, ukipanda miti, miti yote ambayo tutataka kupanda kwa parishes ama kwa parokia, tutakuwa tunanunua kwako. Ukianza kupanda miti utapata ya kwamba watu wengine pia wenye wanahitaji miti watakuja kwako. So wakati huo tulikuwa na watu wachache ambao walikuwa wanafanya hii kazi hapa Malava miaka ya 90. Na wakati nilianza ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu watu walisema ya kwamba miti si chakula, maua si chakula, but I persisted na nikaendelea kufanya. With the time nikaanza kupata soko kubwa kubwa, watu wakaanza kupanda miti ati ya South Africa, hawakuwa na pa kutoa hizi miti mbao. Na mimi nilikuwa nimeanza tayari, nimeweka bidii, nimejua jinsi ya kufanya. So ilifika mahali nikapata ya kwamba wakati mvua inanyesha pap, watu wanakuja wanataka miti, mwingine anataka 1000, mwingine anataka 200, mwingine 100. Na nikagundua kumbe hii kazi iko na pesa. Na nilikuwa nimeanza kutembea tembea Nairobi kufanya biashara zingine, nikaona badala ya kuzunguka kwa barabara kila mara Nairobi kuleta vitu nini, mara sokoni, nikaona ni concentrate kwa hii kazi ya nursery, iko cost effective kuliko kazi zingine, hata kuliko miwa, kwa sababu tree nursery Ukipanda miti 20,000 kwa miezi 3 na mtu mwenye amepanda miwa eka 2, wewe utapata faida mingi kuliko yule mtu amepanda miwa, kwa sababu atangoja miaka 2, mwaka moja na nusu, mara akienda permit anasumbuliwa, mara oh, factory imefungwa. Lakini nursery nayo ukianza utafanya na kila wakati utakuwa na pesa, na ukifungua biashara nyingine ya kusupport nursery utapata unakaa mzuri ukitunza hiyo mazingira. Hiyo ndio inaweza kuencourage watu wenye wanaanza. Wasiponunua leo miti, we panda tu, utajulikana na kesho utapata watu wanakuja. Kazi ya tree nursery ina faida sana, na vijana wengi wanaona kama ni kazi ngumu. Ndio ni ngumu, lakini hakuna kazi ambayo ni rahisi. But kwa upande wa input inaweza kuwa nafuu kidogo kuanzisha kama una ile moyo wa kuifanya. Kwanza mimi kama mkulima wa miti, nikitaka miche ya kupanda kwa shamba langu natoa kwa nursery. Alafu kuna majirani na customers ambao wanatoka karibu Malava na sehemu zingine hata Kakamega ama wapi. Wakitaka miti za kupanda wanaweza kuja kwa nursery. Nursery pia hufanya kama kivutio cha kuajiri kazi, kwa sababu hii kazi siwezi fanya peke yangu, lazima nitafute vijana na wale wengine wanisaidie, na hivyo unawalipa mapato ambapo inawasaidia kukimu maisha. Pia serikali imesema ya kwamba inataka kupanda miche bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032 bila kutumia washikadau wengine kama sisi na wakulima kwa mashamba yao. Kuachieve hiyo lengo mpaka tuwe na ushirikiano. Hii kazi ya kufanya ya nursery inasaidia zile services ambazo wakulima wangepata mbali, ama wakihitaji hiyo miche badala ya kusumbukana, inawafikia rahisi kuliko vile wangesema hakuna mahali pa kupata miche. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba nursery ina faida mbalimbali ambayo ni rahisi kuanzisha kuliko miradi ingine ya kiuchumi. Mimi nursery imenifaidisha kibinafsi tangu nimalize shule niende kusoma college. Kazi ile nilianza tu ni nursery, na tree nursery imenifanya maisha yangu kiuchumi, watoto kusoma, hata kukula, hata ujenzi kidogo kidogo ya nyumba yangu ya kuishi na mengine nimepata kwa sababu ya kufanya kazi ya tree nursery. Pia imenisaidia kupata marafiki wengi ama washikadau ambao tunashirikiana nao katika hii lengo la kuhifadhi mazingira. Kwa mfano, nikitaka kutafutia miti zangu soko, huwa tunashirikiana na washikadau wengine kama Kenya Forest Service. Tumekuwa na Forest Action Network. Pia tumefanya kazi na washikadau wengine kama Nature Kenya, ambapo walitununulia miti zetu wakati wanahitaji, na hivyo imefanya wale watu tunafanya kwa tree nursery ya Jamhuri kufaidika kwa njia tofauti tofauti. Pia imesaidia tukatengeneza mashirika yengine kama vile Western Tree Planters Association, ambapo tunashirikiana na wadau wengine kutoka mahali kama Busia, kwa sababu Western Tree Planters Association inafanya katika sehemu mbalimbali. Tunafanya Trans Nzoia, tunafanya Bungoma, hapa Kakamega pia. Na kupitia Western Tree Planters Association tumepata washikadau wengine kama vile VI Agroforestry Tumepata watu wa FAO ambao wanataka tufanye kilimo ya miti pamoja na chakula, tuhakikishe tuko na chakula. Tumekuwa na washikadau wengine kama vile Akon ambao wanahusiana na mambo ya carbon credits, ambapo wakulima wetu wanaweza faidika na ile malipo ya climate change, ambapo kama shamba lako linatoa hewa, wametuhakikishia kwamba unaweza pata faida kidogo kutoka Ulaya, na wale wanafaidika na mambo ya kuharibu hali ya anga wanashirikiana na sisi kupitia Western Tree Planters Association kuhakikisha ya kwamba maisha yetu yako afadhali ama yana improve. Kupitia sisi kushirikiana na ili shirika la Western Tree Planters Association imefanya mpaka tumepata marafiki walitusaidia tukapandia wakulima miti kuanzia 2012, zile zinaitwa woodlots, ambapo hii miti inaweza uzwa katika mafactory mbalimbali, ambapo pia tunajaribu kunegotiate soko ya wakulima kupata ya kwamba ile miti walipanda wanapata soko mzuri. Alafu pia kupitia kwa washikadau tofauti tofauti tumepata wafadhili ambao wametusaidia kupata mizinga ya nyuki, kwa sababu vile tunashughulika na miti tunafanya pia ile biashara inaitwa non-wood products business, ambapo hata asali pia wakulima wetu wana mizinga na wanaweza kutuuzia katika sehemu mbalimbali kupitia kwa wafadhili mbalimbali, hata via agroforestry na wengine. Saa huu tunaweza kuelimisha wananchi jinsi ya kufanya kazi zao katika mashamba yao, ili wakati wanafanya hizo kazi wanapata faida bila kudhuru udongo. Shirika lisilo la serikali ambalo linafanya Afrika mzima ambalo linaitwa Forest Stewardship Council limekuja na tumeengage wakulima wetu, ambapo tunawafunza ile kiwango ya kimataifa, yani wanaita international standards za kufanya kazi ya miti, ambapo tunataka tuidhinishwe ama tupate certification, ili tukishapata cheti, ile vitu ambayo tunafanya, ile kazi tunafanya ipate kuwa ile ya kiwango ya kimataifa, ambapo tunaweza hata kuexport kama ni mbao, kama ni asali, kama ni kufanya nini, kama kazi tunafanya kwa shamba zetu, tusitumie zile chemicals ambazo zinadhuru kazi yetu. Wananchi wapande sana sana miti za kienyeji ama indigenous trees, kwa sababu hizi miti hazina madhara mabaya kwa udongo wetu. Hizi miti za kienyeji hutoa hewa safi. Hata hivyo hivyo pia kama ziko kwa shamba zinatoa matawi ambayo pia ni rutuba kwa udongo. Alafu hizi miti za kienyeji mingi ziko na madawa ambayo zinaweza tibu magonjwa tofauti tofauti, unlike zile za kiexotic ambazo tunapata tu mbao sana sana na kuni. Pia hizi miti za kienyeji zilikuwa pia zina manufaa hata kwa ecosystems. Ziko na manufaa sana kwa sababu wanyama wetu sana sana kuna ile vitu ama chakula ambao wanatoa kwa hii miti ya kienyeji. Na tukiangamiza miti za kienyeji utapata ya kwamba tutakuwa tunaangamiza zile vitu ama manufaa ambayo tungepata. Pia hata ukienda kwa vyanzo ya maji, miti za kienyeji ndizo zinafanya vizuri kwa river sources ama water sources. Kwa hivyo ukiangalia manufaa ya miti ya kienyeji na zile za kizungu utapata ya kwamba miti za kienyeji zina manufaa mingi zaidi. I encourage our small farmers wa join cooperatives. Na ukiwa kwa cooperative kuna ile manufaa utapata zaidi kuliko kama unafanya kazi peke yako. Kwa mfano, mkifanyia kazi pamoja, Ni rahisi kupata soko ya bidhaa zenu kwa sababu mnaweka pamoja, na wakati soko inachipuka ni rahisi sana kujua nani ako na nini, alafu mnapata faida. Wakati mfadhili anakuja ama hata serikali, wanataka wale watu wako pamoja. Mkiwa pamoja, hata kupeana elimu inakuwa rahisi, kujua penye mko inakuwa rahisi pia. Mkiwa pamoja, wanasema umoja ni nguvu. Kuna ile dhana ya kwamba watu wengine wanafikiria ukiwa peke yako ndio ufanye mambo vile unataka, lakini mkitembea pamoja polepole kupata hata loans, kwa sababu mnaweka rasilimali pamoja, inakuwa rahisi. Na hivyo ukitaka kufanya kazi yako penye umelemewa, ni rahisi uchukue hiyo loan na utalipa polepole kuliko ile loan ya bank. Wakulima, hata mkitengeneza ile inaitwa CBO, kama Jamhuri Tree Nursery ni kikundi ya wakulima wachache wanafanyia kazi yao pamoja. Ukikuja kama Community Forest Association, pia ni wakulima ambao wamekuja pamoja, pia wanafanyia kazi yao pamoja. Ukikuja kama Western Tree Planters Association, naye ni kubwa zaidi, naye imechukua zile group kubwa kutoka kwa regions. Kwa hivyo mkiwa pamoja kama corporate, ni rahisi sana wakati huduma wanataka kuwaletea inakuwa rahisi, hata ikiwa masomo, hata ikiwa nini, ama tukiwa even na change in policy, hiyo mambo ya lobby and advocacy, mambo ya sheria, mkiwa pamoja mnajifunza zaidi kuliko kama uko peke yako. Kama unafanya kama mkulima binafsi, jaribu uangalie ama identify hiyo corporate entity ambayo unaweza fanya nao kazi ili baadaye unaweza panuka na uende mbali. Tree nursery huwa na changamoto mbalimbali. Unaweza panda aina fulani ya miti ukitarajia kwamba zitanunuliwa na unapanda kwa wingi, lakini wakulima nao, kila mkulima ana ile taste yake ambayo anataka. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kidogo, yaani soko ya aina fulani ya miti. Wakati ya kiangazi wakulima hawanunui miti sana, na ile hali unataka upate sukari kidogo ya kuendelesha hiyo tree nursery. Hiyo huwa changamoto, but unavumilia nayo mpaka wakati mvua inarudi. Upande ya kupanda hizi miche, unapata ya kwamba mnaenda na sheria za serikali, na kuna miti pia serikali ina himiza wakulima wapande. Wakati wanahimiza wakulima kupanda hizo miche, wakulima wengine wanataka zile miche ambazo zinakuwa haraka haraka kama miti mbao, na hatutaki wapande hizo miti kwa mtoni, but unapata ndio miti wanapenda sana. Kama una security ya kutosha hapa mahali unafanyia tree nursery, utapata wezi wanakuja wanaiba wakati wa usiku, hata mchana. Na pia unaweza kuwa na ng'ombe, kama hujaweka hapo fence, utapata zinaweza kuja tu mara moja na upate zimekula miti yote. Pia kuku inatakana uwe na njia ya kuzimanage, kwa sababu ukiweka tu nursery na uwache hivyo hivyo, hii mali inaweza haribika kwa masaa ama madakika kichache, na utapata ile kazi umefanya kwa muda mrefu ama miezi, unaenda hasara. Kazi ni kazi na hakuna kazi mbaya, haswa kazi ya tree nursery. Mimi sijafanya kazi ingine yoyote, hata kama nimefanya ingine imetokana na tree nursery. Ningependa kuhimiza wale vijana wetu, hata wale wamesoma kupitia taasisi mbalimbali, wa incorporate kazi ya miti haswa na tree nursery, kwa sababu hiyo kazi unaweza ifanya kwa shamba ndogo, alafu unaweza hata omba hata kama ni county government mahali tu padogo kwa soko, kama una shamba naweka hapo tree nursery na inaweza kuajiri. Tree nursery inaweza kufanya uende mbali sana, kwa sababu watu katika nchi yetu ya Kenya sehemu mbalimbali, kazi ya nursery iko relevant.
na different stakeholders. Hata mashule wanaongea mambo ya mazingira ambayo inakuza tree nursery. Hata kuna programs katika idara mbalimbali za serikali, hata probation departments wako na ile kitengo ya kushughulikia mazingira. Hata wale watu ambao wamefungwa kifungu ya nje pia inatakana tunaonyesha ya kwamba ukifanya hii kazi ya mazingira haitakupea nafasi ya kuenda kufanya uhalifu, kwa sababu you will always be busy. Vile vile serikali ikitaka miti itakuja kwako na utapata hela. Kwa hivyo vijana wetu ambao mnahangaika mkitembea kwa maduka, mnakaa tu sokoni, kama huna pesa ya kuanzisha kazi kubwa, ukiwa na shilingi hata 5,000 ama 10,000 unaweza anzisha tree nursery. Na usikubali kuwa tu ya kwamba labda hii kazi ni ya uchafu ama ni ya nini. Hii kazi ni ya mastarehe na utainteract na kila mtu wakati unafanya hii kazi. So I encourage our youth, mpende hii kazi. Ukipepa miche 200 upeleke sokoni na uko na nursery iko na miti 10,000. Wakati wewe unaenda huko sokoni uuze hizo miti 200, kwa siku moja utaona umetengeneza zaidi ya shilingi 2,000, kwa sababu bei ya chini ya mti ni shilingi 10 saa hii. Na labda hata ukiwa huko kwa soko utauza hiyo miti 200 na labda mtu anataka miti 1,000. Mnaenda naye kwa nursery na akinunua miti 1,000, siku moja utajikuta umepata shilingi 10,000. Kwa hivyo ukifanya hiyo hesabu utaona ya kwamba hii ni kazi ambayo unaweza panda haraka na maisha yako yapate kuwa mazuri. Kwa upande wa serikali na county government, tunaomba ya kwamba wakati vijana wetu wanaanzisha hizi miradi, mko na zile pesa ambazo pengine mnapata kutoka kwa wafadhili ama kutoka kwa serikali kuu, muweze kuencourage hao vijana wapate kupata hiyo pesa hata kupitia kwa grants ama mikopo, ama pia najua inatakana waandike proposals ama makadirio ili wapate hii pesa. Muwapee elimu jinsi wanaweza fanya ili wapate kufaidika na hizi pesa, badala ya kupea watu ambao hawako na uhusiano na upande wa kuhifadhi mazingira. NGOs pia tunataka tuwaeleze ya kwamba saa zingine kupata wafadhili wakubwa inataka technical approach, na labda vijana wetu hawana huo uzoefu. Tafadhali, kama kuna mashirika yasiyo serikali, wakuja mashinani washirikiane na mashirika kama Western Tree Planters Association, kwa sababu members wa haya mashirika wanatoka mashinani, na hivyo mnaweza tambua wale halisi ambao mnaweza saidia ili mshirikiane kuafikia ile lengo la kuhifadhi misitu na mazingira kwa ujumla. Uzuri ya tree nursery iko cross cutting. Haijalishi wewe ni mwalimu, haijalishi wewe ni veterinary officer, ama ulisomea general agriculture, ama wewe ni mwanasiasa. At the end of the day, kila mtu lazima atache miti na mazingira. Kwa hivyo na encourage ndugu zangu and sisters ambao labda ulisomea pengine ukasema mimi nasomea agriculture, nataka kuwa afisa wa kilimo na hukufanikiwa, na pesa kidogo tu, hata shilingi 200 unaweza anzisha nursery ya miche. Ukipanda miti 100, baada ya miezi 2-3 unauza, inazaa shilingi 10,000. Baadaye miti 1,000 itazaa hivyo hivyo, utapata baada ya mwaka moja labda una miti 10,000 kwa nursery yako. Na ukipiga hesabu yako miti 10,000 kwa shilingi 10, hiyo ni shilingi 100,000.
Kwa muda wa mwaka moja. Na 100,000 unaweza fungua biashara nyingine tena, na nursery yako pato inafanya nini? Inaendelea. Kwa hivyo utapata ya kwamba utaanza na baadaye utafanya hiyo kitu nimemention hapo ya kwamba with the time you diversify, you will do very many things. Utapata ya kwamba hata watoto shuleni kuna environment clubs na zote zinazunguka kwa mambo ya environment, ambapo hutakosa kutaja mambo ya miti. Hata watoto wetu kwa mashule wakati wanafanya hizo environmental clubs wanakuwa na uzoefu baada ya masomo. Kuna wale wachache watakuzwa, labda kwa watoto 50 watajitokeza watano na watakuwa wamepata ajira ya kazi. It's just a word of encouragement. Never give up in life. You can start anywhere small, na utapata ya kwamba mazingira ina dirisha kubwa sana kwa kuingia na upate kuafikia ile lengo ulikuwa nayo katika maisha yako. Ukifanya kitu ama una interest na kufanya kitu, hata kufuga kuku ama unataka uzanga maziwa ama hata kufanya kazi kama ya kushona, usisema ati hakuna soko ama usiweke shida mbele. Wewe anza kufanya hiyo kazi, na wakati unafanya hata maarifa yenyewe inapatikana tu. Vile vile nursery ni hivyo hivyo. We kama una roho unajua unaweza ifanya. Unaweza fanya mara ya kwanza ukose soko, but hiyo sio mwisho. Hiyo miti yenye umepanda unaweza pia changia, unaweza donate hata kwa shule ama kwa serikali. Wakati mwingine wakitaka kupanda miti watasema fulani alituletea hapa miti na alitusaidia, anatoka wapi? Inatakikana ukikuja wakupata na miti, sio ugive up. Then wakati unaanza kujulikana, wakikuja kwako miti kwa sababu ulipeana, wanapata hauna. Kwa hivyo kila kitu ni kuvumilia. That's why mzungu akasema patience pays. Watu wanakujua kama nani, eh? Mtu akikuona anaona miti ama anaona kuku, ile kazi unajulikana kufanya, ama anakuona ile nguo mzuri unajua kutengeneza. Kwa hivyo kwa ufupi nasema usianze kitu leo watu wanaanza kujua alafu unaacha. Be consistent in what you are doing. Always make sure the product is available. Maisha kila mtu ana kipawa yake, na kama kipawa umepewa, hakikisha ya kwamba kila kazi ambayo unafanya unajali kwamba mazingira ambapo nafanyia hii kazi na iathiri namna gani, na inatakana ukiathiri ikuwe positive, yaani uchangie kwa ile njia ya manufaa, usiharibu. Hata kama unafanya biashara yako, ile uchafu unatupa, ama kama ni factory, ile moshi inatoka, wewe unasaidia namna gani kuhakikisha kwamba mazingira ambayo unafanyia kazi unajaribu ya kwamba siku zijazo yawe katika hali mzuri, kwa sababu kuna vizazi vinakuja na tukiharibu hatutakuwa tunasaidia. Tuangalie miaka ambayo inakuja mbele. Ukitaka kunipata kama Stanley, namba yangu ya simu ni 0723677047.